The power belongs to the youth. Vijana saa hii ndio wako kwa barabara, hawataki wazee tena. Wamesema wazee mkae nyumbani, tuwaletee maziwa, mturuhusu vijana, tuko na nguvu, tupambane na majangili huku nje. Mnatupea ruhusa? Bungoma mnatupea ruhusa? Mmetuamini? Mmemtambua? Mtatembea na sisi? Sasa hapo penye mmeshikilia mkae hapo. Bungoma mmeshika laini. Bungoma is always the boiling point of the politics of Western. What Bungoma has decided, Western will follow. Tumefurahia Bungoma, mmetuonyesha mwelekeo. Western itashirikiana na wengine, tutafute uongozi wetu. Saa hii maendeleo, kuna mtu anaitwa Farouk Kibet, anajiita yeye ndio PA wa president. Anatembea na wabunge, hawezi tembea na Wamboka, anajua Wamboka atamnyorosha. Hawezi tembea na Caleb, anajua Caleb atamnyorosha. Sasa anatembea na waoga, watu ambao wamekunja mikia, anatembea nao Western akifanya mchango ya pesa. Mkiona Faruku na pesa, mkimbie, mkule pesa, mng'amue kabisa. Mkirudi nyumbani mnamwambia kura upati ng'oo. Hiyo iko sawa? Pesa mfanye nini? Pesa mfanye nini? Lakini kura, kura, kwa sababu huwezi kuwa unafikiria Western ni mahali pa kufanya harambee ati mashule zetu. There is no university worth its salt in Western region. There is no super highway. We have Thika Highway. We have Nairobi Expressway. The largest community in Kenya has no super highway. Haitawezekana na hatutakaa chini tuwachilie. Sawa sawa. Hatutaki harambee, si tunataka barabara zijengwe. Hatutaki harambee, tunataka mashule university ijengwe. Hatutaki harambee, tunataka mtuletee maji na stima. Hiyo ni ushuru ya wananchi. Ukileta ushuru ambao umechukua kwa wananchi kuwatolea harambee, tutashukuru, lakini kura haupati. Wangapi wanataka kuambia Farouk Kibet kura ya harambee hakuna Western? Wabebe mkono juu waambie Farouk, kura ya harambee hakuna Western. Aende asiende? Wangapi wamesema Ruto William aende nyumbani asubuhi mapema tuone Bungoma? Rais William, hiyo si sauti yangu, hiyo ni sauti ya wananchi wa Bumula. Wale walikupigia kura wamesema one term. Si ndio hii? Aende akiendanga. Aende akiendanga. Kenya has no deficiency of leaders. Hata huyu Caleb Amisi anaweza kuwa rais wa taifa na anyoroshe kazi kule State House. State House sio ya kujenga kanisa. Hata wewe Rais William na akili yako jameni, umeona hawa wananchi ni wa mafala aje? Kwani wananchi ni mafala aje? Unachukua 1 billion unaweka State House ati kanisa. Na tunakuja hapa kuchangia wamama, tunachukua kwa pesa zetu bwana salary. Tunapewa mama wajikimu. Wewe unasema uko na 1 billion ya kujenga kanisa. Wewe Ruto unatuona aje bwana? Unatuona aje? Kenya ni mafala aje bwana? Kenya kwani sisi ni wajinga aje bwana? Huyu mtu alipitia wapi? Katika dunia mzima umesikia president anajenga kanisa kwa State House? Huyu mtu anatuona aje bwana? Anatuona aje? Ni madharau si madharau? Ametufika hajatufika? Aende asiende? One term oye! Wabebe mkono kama unasema one term, tuone one term, one term. Aende asiende? Kenya has no deficiency of leaders. Even Caleb Amisi can be the president of the Republic of Kenya. Usituletee bwana, tumechoka. Vijana ambao umeua wametosha. Pesa ambazo mmeiba zimetosha. Kenya has 50 million people.
We do not deserve to be under condemnation and the bondage of one person. Tuko pamoja. Tuko pamoja Bumula. Mtaunga mkono sisi. Tuendelee tusiendelee? Tunyoroshe tusinyoroshe? Mmeamua one term, hamjaamua? Wamboka endelea siendelee? Nitoe pesa nisitoe?
Wale viongozi ambao wako mbele wanasema wanaongoza watu wetu hapa. Bandu bekimaiti sokhwekhale bulayi ta. Enda ya Muluya, watu wa mkoa wa Magharibi sokhwekhale bulayi ta. Mheshimiwa Ruto kabele khusala, sasa miaka inaenda imepita tatu. Chibajeti kakholi chitaru. Ukiangalia rasilimali imekuja hapa Bungoma haipo, haipo. Na mimi namwambia Mheshimiwa Rais, hawa watu wa katikati wanakudanganya. Hapa chini mambo sio.
Luyas love people who can fight. Hata huyo Ruto angekuwa Mluya, Mluya angekuwa rais wa taifa. Hata huyo Raila angekuwa Mluya, Mluya angekuwa rais wa taifa. Waluya hawapendi watu goigoi, wanapenda watu chap chap, vijana ambao wanajiamini, vijana machachari.
Basime befwe lumwisengecha na wase nende bakeni bewe mheshimiwa ndoma nandi asante senge karibu khola ekasi kholela abandu be litile. Evelyn Sindani, Chief Maraka Relocation, ndoma nandi asante.
Acting chief. Tosala nabo. Basi mheshimiwa Police Kimaiti location. My colleagues assistant chief na khwana idabala bindu bichula sali enchuswa ata okhamala ta. Nende ACC Patricia. Ono khali mukhaloma muli be andi be sibala sino ibikana nabone nocha bali Wamboka. Ese nchaka makali ta. Nese kheme khubwe MCA ta, ese ndila sa bechukhulu. Abano balekhile bene kumusango benya khwiba chisendi mala sechilimo ta. Basikari khware balindile lichuma. Ewewe lekha enjaka yo khunyanya bana befwe. Namwe nokhuma bandu. Nocha wo musi bandu base ba Kimaiti wote. Mheshimiwa bakhakikona ta. Bakhachanjala ta.
Asante, asante Chief. Tuweze kuwa na macho, tuweze kuangalia vijana wetu talanta hapa Bumula, vijana wa karate. TC huko Kipusongo. Sasa tuone hapa. Karibu sana wana.
Omwami ombunge, khubele nende ano bikundi bine. Gen Z balabolanga kamakhuwa khusibala khuno, lakini bachile kamase ngomusakhulu chairman ali ano.
Jambo kwa ajili ya hawa kina mama, alafu tukaribishe, utakuwa unakaribisha wawakilishi wadi wengine ambao.
Mbunge wetu, wageni wote waalikwa siku ya leo. Dakika moja tu Ben, kwa sababu mimi nilikuwa na groups mbili. Ben, kindly come.
Bwana asifiwe. Bandu be Kimaiti, Mwami afume.
Nataka.